Ile yashachukuliwa.
Nuklat. Huyu rafiki yangu anaitwa Fahadi. Nimeongea na bosi Yusla kwamba anahitaji kijana atakaye kuja kukaba nafasi ya Shabani. Kwa hiyo ndo nimemleta. Na imani atapiga kazi kwa ufanisi zaidi hapa.
Karibu kaka.
Aya, asante dada, asante.
Lakini si unajua Dayusa hayupo.
We,
Amesafiri tokea Jumamosi.
acha masiara.
Kweli mi naona bora tumsubiri mpaka arudi.
Bosi Yusla amesafiri.
Tokea Jumamosi.
Kweli mimi nifanya kazi dhalili sana humu ndani. Yaani bosi anasafiri mimi bila kupata taarifa. Nakuja kupata taarifa baada ya kuingia kazini siku ya Jumatatu.
Kazini kwenye umechelewa. Jumatatu nakuja saa 3. Akati siku ya kwanza unatakiwa una hamasa ya kufika kazini mapema.
Wewe kama hujui usafiri wetu bwana. Siku hizi foleni zinaanzia barazani.
Ndugu yangu, acha kulalama. Jinsi ulivyojiweka wewe, hata kama mimi ningekuwa bosi wako nisingekuthamini. Wewe umezidi kunyenyekea binadamu wenzako. Lau kama ungekuwa unamnyenyekea Mungu kama hivyo, ungengepea upeoni. Sasa basi, ingekuwa kama mimi, yaani bosi anasafiri bila kuniaga. He, akirudi namfokea. Ningemwambia iwe mwanzo na mwisho kuondoka bila kuniaga. Na kama siku nyingine ukiondoka bila kuniaga, na mimi vile vile nitaondoka bila kukuaga. Ngoma inakuwa ngoma draw. Siku ya pili mwenyewe anakuaga. Anakuja, kesho mimi nasafiri. Sio mjinga wewe. Siku ya pili mwenyewe anakuaga.
Bilali, huyu ndio umemleta aje kufanya kazi hapa?
Bwana, huyu ndo anaitwa Fahad huyu ndo.